Karibu Tuzo Online.
Yanga timu yangu, Simba timu yangu, Azam timu yangu, mimi Mtanzania. Game kana
Navutiwa sana na
Bato hivi wakati mimi Bato juzi, Bato mimi juzi nimempiga Yanga pale kwenye ligi, kwenye dabi.
Dabi Watu wako nusu finali sasa hizi.
Kwenye kombe la Luza.
Eh?
Kombe la Luza.
Sawa, Msimu mliopita.
Yaani kombe la Luza. Sisi kwa hatushiriki. Ndio maana sisi msimu uliopita tulifanya makusudi kutoka mapema.
Wanachukua ligi kuu, kombe hilo la Luza ambao unaliita.
La Luza. La Luza watachukua kwa sababu kombe ambalo la watu ambao walofeli. Watu walofeli, sisi tunataka kombe hilo. Sisi tunataka klabu bingwa. Sio kombe la watu ambao walofeli. Najua juzi nilimsikia mdogo wangu Ali Kamwe anasema wanafanya siku shughuli gani ya kuwacheka Simba na watu ambao walioshindwa. Unajua yeye bwana mdogo sana yule, haja mambo ya mpira bado hajajua. Yule bwana mdogo sana. Kwa hiyo hata zile tactics zake anazoongea ni kwa kama kufurahisha umma. Akisema anakwenda kuicheka Simba au kuicheka sababu watu ambao walioshindwa wao ndio wafanya sherehe. Aelewe Simba alikuwa anashindana kwenye klabu gani. Simba alikuwa anashindana kwenye simu gani? Simba alikuwa anashindana kwenye klabu bingwa. Nasikia Ali mdogo wangu, Simba anashindana kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa. Sisi hatushindani kwenye makombe ya Luza. Klabu bingwa, yaani elewa klabu bingwa. Unakutana na watu ambao wakubwa, watu ambao wenye uwezo, watu ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo wewe ukianza kuzungumzia eti tukawacheke, utachekwa wewe. Kweli wana Simba wengi akifunga Baleke watu wafurahia. Sababu kwa nini wewe hivyo? Ni mtu ambaye tunataka afunge magoli mengi, awe na target nyingi na tuone na ubora wake. Kila mtu akimwona Baleke afunga anafurahia kutokana na uwezo wake. Ni sababu kaanza juzi na tumeona umuhimu wake. Kwa hiyo nasema hivi, wana Simba wengi kokote kule lazima tufurahie kwa hilo. Kwa hiyo mimi sina shaka na chama langu, sina shaka na uongozi wangu. Mimi naomba tu ombi langu kwa viongozi wa Simba na watu wenye busara na try again. Wewe ndo mwenyekiti kwenye bodi ya nili pale ya kurugenzi pale, ni wewe try again na kamati yako. Mimi nakuombeeni tu msimu unakuja, msikizeni kocha anataka nini. Pale ambapo tunaona kuna mapungufu tuongezee, Simba ifike mbali. Simba tunahitaji kufika kwenye hatua ya sio nusu finali kama wenzetu. Sisi tunataka kwenye msimu unaokuja twende finali kwenye klabu bingwa. Ikiwezekana tuchukue ubingwa kabisa wa Afrika ili heshima na heshima iwe kubwa kwa Simba. Hiyo linawezekana.
Angalia kama Yanga atashinda siku ya kesho, manake gap linakuwa ni pointi kama 7 vile, 7. Performance ya Yanga namna ambavyo wapo, consistency yao, bado mna matumaini ya ubingwa, kwa sababu hata kikosi namna ambavyo kimepangwa leo ni tofauti kabisa na mechi nyingine ambazo wanacheza. Hamuoni kama wameshanyosha mikono kabisa msimu huu?
Yaani mwanzo nilikwambiaje, yani kocha Robertinho kila mtu anampa nafasi na kila mtu anamwangalia. Mwanzo nilikwambia hivi. Kwa hiyo tukisema swala la Yanga kama kesho Yanga atashinda atakuwa na geti na point 7, ni kweli, si ni kweli Yanga wako vizuri, Yanga ni watu wana pambana uwanjani, lakini mimi nasemaje, yani hatuwezi tukakata tamaa mapema sana. Unajua kwenye maisha siku zote ukikata tamaa kwenye maisha kwa jambo lolote unakaa tayari ushafeli. Acha tu wapambane, wapigane, tuone nani bingwa na nani anashuka. Sababu ni ligi nani atakuwa wa pili. Kwa hiyo ukianza kuweka mapema kusema labda basi tena hakuna. Simba timu kubwa. Simba ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Na mimi kwenye ligi yetu ya NBC sina shaka. Acha tuone nani atakuwa bingwa msimu.
Mechi za mwisho mwisho hizi ndio itakuwa mkamia vizuri kabisa, lakini hatuoni ile kukamia kama mkweli mnahitaji ubingwa. Mbona kama hamuwekei?
Unajua hatuwezi kukamia kwa sababu gani? Simba katoka kwenye mashindano makubwa sana ya klabu bingwa. Katoka kuweka historia kubwa kwenye klabu bingwa juzi juzi tu hapa kama siku kadhaa. Yaani kufika hatua ya penalti na Wydad sio jambo dogo. Kwa hiyo mpira ambao alipiga Simba watu dunia yote imeiona. Kwa lazima kuna wachezaji fulani wapumzike, wengine wacheze. Kwa hiyo mimi nasema yaani watu wakamie sana, kila game wakamie sana haiwezekani. Watu wanakuwa muda mwingine wengine wanachoka, wengine lazima waanze. Kwa hiyo sisi target yetu, focus yetu sana ilikuwa kwenye klabu bingwa, target sana ilikuwa sana kwenye FA na kwenye ligi pia tuliweka, lakini ndio maana nasemaje, acha game zichezwe, acha muda ufike ndio tutajua nani ambaye bingwa na nani ambaye sio bingwa.
Unaipa asilimia ngapi timu yako kuchukua ubingwa?
Kwa kaka nikiangalia asilimia bado nazo, lakini sio zile kubwa sana sababu Yanga yuko vizuri. Yanga ni mtu ambaye ana kesho pia anapambana, lakini ndio maana sema kwa ubora wa timu yangu na ligi yetu ya kawaida mimi ninavyoiona.
Na wewe ujasiri unauchukua na ubora unakuwaje kama game za mwisho hizi hamfanyi vizuri sana?
Ndio maana nikwambiaje, Simba alikuwa kwenye kabingwa. Wewe nisikiza kwanza, wewe angalia performance sawa, anyway, sawa.
Kabingwa imeshaisha. Kabingwa, story ya kabingwa imeisha. Mmemaliza robo finali, robo imekwisha kabisa.
Okay. Sawa, anga
Kwa hiyo tulitegemea kuanzia sasa kwenye ligi kuu mwanze kuwekeza nguvu kwa sababu gap lenu la pointi kama 5 vile ambalo lilikuwepo. Kwa vyovyote hizi game natakiwa mshinde zote. Sare mmetoka na ndo wakati ambao mpo kwenye mwishoni kabisa hapa.
Ndio maana mimi nimesemaje? Yaani sare ya leo sio kama tumependa. Na imani benchi la ufundi, viongozi, wachezaji pia wamechukia. Sababu lazima ungeshinda nafasi iwe kidogo gap lipungue. Ule ndio maana nasema ule pale ni mpira. Hata wewe unajipanga kushinda na mwenzako pia anakuja pia naye ashinde. Kwa hiyo wote kila mmoja anapambana. Lengo la Simba lilikuwa kushinda leo, lakini imetokea bahati mbaya tupata sare pointi moja, si haba nayo ni nzuri, lakini sijalizika nayo, lakini utafanyaje sasa?
Umeridhika na hiyo point moja?
Ndio tayari ishakuwa sare.
Unadhani mistake kubwa ilikuwa wapi leo?
Umakini tu wa finishing ya mwisho ya wachezaji wetu. Tuna nafasi nyingi nyingi, nyingi, nyingi tumepata, wameshindwa kuzitumia. Na jamaa nao pia walikuwa na Mungu nao walikuwa makini wakachomoa goli. Kwa hiyo nasema ni umakini, ukosefu wa umakini wa wachezaji wetu kwa bahati mbaya leo tumekosa kupata ushindi. Lakini anyway, kocha atakaa chini, mechi zinazokuja ataleka sawa.
Msimu huu mnatoka na nini?
Ya msimu lazima kwanza Simba hawe bingwa kwenye FA. Yaani hiyo utaki usitaki. Yaani hiyo lazima Simba awe bingwa kwenye FA. Msimu kwenye FA lazima tuwe bingwa. Kwenye ligi ndio maana ligi iko 50-50, 50-50. Kwa lolote linaweza likatokea kwenye ligi.
Kocha aendelee kubaki.
Bwana, hakuna kocha bora Afrika hii kama Robertinho. Hakuna kocha mzuri kama Robertinho. Hakuna kocha mwenye mbinu kama vile Robertinho. Hakuna kocha ambaye mpaka dakika hii timu 8 tayari zishatoa ofa za kumhitaji. Yaani timu 8, acha za Kiswahili, za Kiswahili za kwetu, za huko nzetu, huko Wydad, huko Raja, Mamelodi, huko kocha wetu. Ina maana ni kocha mzuri, lazima kocha abaki, na maana viongozi wa Simba, benchi la ufundi na tajiri Mo lazima waelewe kocha lazima abaki. Ni kocha mzuri ambaye anataka Simba ibadilike, Simba ije kwa bora. Kwa hiyo mimi nasema kwa haraka haraka uongozi, huyu kocha asiondoke, kocha awepo na abaki kuwepo, sababu kitu alichofanya ni kikubwa zaidi. Yeye lengo lake Simba kuibadilisha na Simba kuwa kubwa. Kwa hiyo tukimpa nafasi na tukimpa muda, tukimpa wakati mzuri na watu wasimuingilie, msimu unakwisha wa ligi, yeye ajue wapi aongeze na nani atoke na nani aingie. Kwa hiyo ina maana viongozi wasimuingilie, wasimpangie, wamwache kama alivyo. Simba itaja kuwa Simba kubwa zaidi, na Simba msimu unakuja itakuwa baraa kwenye klabu bingwa na mpaka kwenye ligi yetu.
Nini kifanyike sasa kwenye eneo la usajili unavyodhani
Unajua kocha yeye ndo anajua na system gani ina.
Lakini hata wewe kama shabiki vile ukitazama, ukiachana na mbinu za kocha mwenyewe na mambo unatazama, wewe mwenyewe kama shabiki wa Simba unaona ni kitu gani, yani wachezaji gani ambao wanahitaji kusajiliwa Simba?
Mimi kwangu naona kwenye finishing za mwisho. Yaani ni watu ambao sisi hatuna watu wa mwisho wale wa makini zaidi wa kufunga. Kwa hiyo kocha lazima nani, benchi la ufundi na kamati ile juma ya usajili kushirikiana na kocha. Mimi ombi langu tuongeze sasa kwenye mbeleni. Mbele ndio kuna shida. Kwenye sehemu ya finishing ndio kuna shida. Hatuna watu ambao wa kuscore. Baleke yuko peke yake. Kwa hiyo Baleke atakuwa aongezewe watu ambao wanaweza kumsaidia hii nafasi ambayo sisi tukizipata tuzitumie. Ukienda kwenye ukuta wangu mimi sina shaka na Enoki, sina shaka na Babu, sina shaka na Shabalala na Kapombe. Ni watu ambao wana uwezo. Labda kama kuna vitu vingine vya kuongeza kidogo viongezewe. Lakini aswasa sisi Simba tunahitaji mtu wa mbele kwenye finishing ya mwisho, ndio shida. Ukiangalia Baleke atakuwa apate ni mtu ambaye naye amsaidie. Kwa kocha hilo nalo pia ataliona, nalo pia na imani atalifanyia kazi.